Hello, habari ni aje? Mambo vipi? Karibu sana ndani ya Gabizo Tech bwana. Kama unaungana nami kwa mara ya kwanza kabisa Gabizo Tech, jua basi upo sehemu sahihi kabisa. Kama wewe ni mdau wa kubeti na umeteseka sana kwenye beti, umeshapoteza sana hela zako nyingi sana kwenye kubeti, sasa na unahitaji upate mtu wa kukupa company au mtu wa kukupa mkono na kukusaidia hata siku moja moja uwe na wini au uwe na wini siku zote na kupunguza kabisa kuchana mikeka, basi jua Gabizo Tech upo sehemu sahihi kabisa. Ndani ya channel hii ya Gabizo Tech itaenda kuelekeza na kukufundisha wewe jinsi gani unaweza ukabeti everyday na ukaweza kuwini na kushinda everyday. So hii ni group langu la WhatsApp la Gabizo Tech ambao unaweza ukajoin humu na post free odds everyday, yani odds za bure kabisa kama unaweza kuona na mkeka na tiki, na unaona kabisa watu ni wanajoin ni wengi sana for free kabisa, siuzi mikeka, for free kabisa na post. Nena mazumuni kusaidiana tu, kusaidia watu. Wapo members kama 500 hivi, so wengi tu unaweza ukajoin na wewe ukaendelea kupata free odds na post mikeka uhakika bure kabisa. So na siku ya leo nimekuletea moja kati ya site application ambayo inafanya poa sana kwenye masuala ya kupredict, inasaidia sana, inakupa chance ya kuwin. Yani ni moja kati ya site ambayo inaweza kukupa chance ya kuwin 90%. Umeona, ukabeti na ukapata chance. Moja kati ya chance ambazo moja kati ya site ambazo hata mimi nikiwa nafanya prediction zangu huwa naitumia hii site kwa sababu inanisaidia sana mimi kubeti. So ni moja kati ya site nzuri sana ambayo inasaidia sana mimi kubeti. So nisio na maneno mengi, ngoja nikakuonyeshe site yenyewe. Unaweza ukaingia katika Google Chrome yako unaotumia Google Chrome, unatumia Opera Mini, browser yote unaotumia, andika hivi, andika Focus Predict. Umeona Focus Predict? Yeah, search Focus Predict. Yeah, man, Focus Predict inaonekana kama hivi. So nisikilize kwa makini. Hii site kuna vitu viwili vitatu ambavyo nataka nikakuelekeze ndani ya hii site. So ina muonekano kama huu Focus Predict kama unaweza kuiona. So kuna vitu viwili vitatu ambavyo tunaenda kujifunza katika hii Focus Predict. Ndani ya Focus Predict kuna hii hapa no for now, hamna game, ngoja tuweke previous. So yes, okay. Okay, kwa Focus Predict kimfano game zake za leo hizi hapa. Hapa sehemu kuna sehemu ya free tips, ambapo free tips hapa huwa anaposti game zote ambazo zinachezwa leo. Umeona eh? I mean game zote ambazo zinachezeka leo utaziona zinapostika. So mean zote ambazo amechambua. Hii ni free odds ambazo zinakuwa game like combo, kwamba ana predict zote kwamba nani ashinde, away ashinde au ugenini ashinde, home ashinde, double chance nini hapa na hapa. Huwa mara nyingi siku zote zinachanaga timu moja, timu mbili, umeona? So timu nyingi zinachanika. So ni moja ya site nzuri. So kushauri kama hujabetia timu yoyote, unabidi unachukua unafanya analysis zako, unaangalia kama kuna analysis unaweza kufanya ukaangalia, sawa, umeona timu imebetiwa hapa, ukaangalia hiyo timu hiyo wa nyumbani na ugenini wanapishana pointi ngapi. Umeona, usijua kama nyumbani na ugenini wanapishana pointi ngapi. Unaangalia je, kama kimfano huyo wa ugenini akishinda anakuja kuwa na pointi ngapi. Umeona, kama akipoteza anakuwa hapo anafika nafasi ya ngapi. Umeona, kwa hiyo unaangalia na umuhimu hizo game, ana umuhimu sana kupata hizo odds au hana. Alafu pia kingine unaweza kuangalia hiyo timu inashika nafasi ya ngapi. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuangalia na ukaangalia defense yake wa anapoteza mara ngapi hivyo. So ni vitu analysis za muhimu sana. Analysis moja ambayo ni muhimu sana, ni chap sana kuangalia anashika nafasi ya ngapi na akishinda anapata anakuwa na odds ngapi. Hapo unaweza kusaidia kuwin katika hii sehemu ya wanapoweka full time prediction. So kuna hii sehemu ya all predictions. Yeah, all prediction. Hapo ukitoka kwenye sehemu ya free odds kuna sehemu ya odds na new all prediction. Hapa all prediction, hapo utakutana na predictions za combo, it means kwamba utaona game zote ambazo zimebetiwa leo. Umeona game zote. I mean, game zote ambazo za leo zimepredictiwa. Umeona? So hii ni sehemu hii hapa na hapa, hii sehemu ya all prediction, lakini kuna maujanja fulani, kuna sehemu ya double chance. Nataka nikuelekeze hapa. Kuna hii site kama upande wa double chance. Kama wewe ni mdau unapenda kubetia double chance, so hapa katika hii double chance unaweza kukutana na game ambazo zina double chance. Ni kile kitendo kwamba unaipa timu moja ishinde au itoe draw, yani ishinde au itoe sare. So hapa kabla hujabeti na ushauri ni vile vile ukafanya analysis zako ukachambua game kabla huja predict, then hapo utakuwa umejipa tahadhari au umejipa possibility nyingi za kushinda. Pia kama wewe ni mpenzi wa over 1.5, kwenye over 1.5 siku zote magoli yanakuwa mengi sana. Hapa sina kuongezea kwenye over 1.5 timu nyingi za hapa huwa zinatoa sana magoli ya over 1.5 na zinatiki sana. So kuna hii sehemu ya over 2.5. Sasa katika sehemu ya over 2.5 ushauri wangu katika una predict sehemu ya over 2.5 hapa, ili kujiondolea stress, usiwe na stress nyingi sana. Ni ushauri ni kupunguza goli moja, weke over 1.5. Hapo utakuwa umecheza vizuri sana, umebeti vizuri sana. Ukiweka over 1.5, wao wakiweka over 2.5, wewe punguza ika over 1.5 kwa sababu ya kupunguza ile risk, tunaita hatari, yani kupunguza stress. Maana over 2.5 kipindi cha kwanza ikitoka 0-0 kuna hatari kubwa sana ya kuchanika huo mkeka. So hiyo kupunguza ma stress unaweza kuweka over 1.5. Kuna hii sehemu imeandika GG. Yeah, GG it means kwamba both team to score, yani no GG maana yake zisifungane. Yaani GG wafungane, no GG zisifungane. Na kufungana na kuambia kuanzia goli mbili. Umeona kuanzia pale tuwe 1-1, 2-1, 3-1, 3-2, 2-2, 3-3. So hapo kupunguza risk sana, sisi tunasemaga bora ucheze over 1.5 kwa sababu both team to score it means kwamba magoli yaanzie mawili kuendelea. Yaani magoli lazima patikane mawili kuendelea. Hasa kwa nini? Kupunguza riski, sina lazima bora ucheze over 1.5. So ukicheza over 1.5 unakuwa umepunguza riski. Na pia kuna sehemu ya draw. Yeah, moja ya site kitu ambacho napenda kwenye hii game, kuna game ya draw. Sasa hapa kwenye draw kuna ujanja. Umeona? Hajaweka timu nyingi, kuna timu 1, 2, 3, 4, 5. Kuna timu tano za draw. Bwana hapa game tatu au mbili za draw ni za uhakika. Umeona? Hapo kuna game tatu au mbili za uhakika. So kushauri unaweza ukastake high kwa kufanya vitu fulani hivi, kwa sababu ukastake single. Umeona? Ukistake single hapo ukiweka kila game kivyake vyake, hapo nakushauri unaweza ukastake high. Lakini kama una mtaji sio una nini, unaogopa kustake high, ushauri mwingine cha kufanya ili uweze kuwini, hata ukicombine stake very low, stake ila kubwa sana. Ila ukistake, ukiweka single stake high, kwa sababu ukiangalia hapa Argentina, sijui Brazil, ligi zote za draw hizi hapa zinaeleweka, zinaga magoli mengi, kwa mara nyingi ni draw. So hivyo ni application ni ya site inaitwa Focus Predict. Usisahau kusubscribe Gabizo Tech, utakuwa umetisha sana sana. Ya wasitu washikaji ambie hapa YouTube kuna mwamba anaitwa Gabizo Tech. Pia usisahau kujoin katika group langu la WhatsApp. Bye bye until next time.